Wanasema kwamba wanataka kumregesha nyumbani Mange Kimambi, na waziri ama Attorney General, mwanasheria mkuu pale Tanzania, aliapishwa hivi majuzi tu, hata hajamaliza wiki kwa ofisi, akasema kwamba huyu tunamkamata.
Ala, huyo ni mwanasheria mkuu. Ndio. Naam. Alright.
Sawa.
Ndio.
So nimelivalia njuga sheria ya Tanzania na Marekani inasemaje?
Ndio. Okay.
Je, watafanikiwa kumshika Mange Kimambi na aregeshwe nyumbani ili aweze kushtakiwa kwa makosa ya uhaini yale?
Ndio. Ndio.
E bwana, sheria ya Tanzania katika utaratibu wa kisheria wa kumrudisha mtuhumiwa kutoka Marekani inasema hivi: Marekani ina mikataba na nchi 116 duniani ya kubadilishana wahalifu.
Ndio. Naam.
Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo. Tanzania iliingia makubaliano hayo kabla ya uhuru wa 1931 na baada ya mwaka wa 1965.
Naam.
Kwa upande wa Tanzania, utaratibu huo unaratibiwa chini ya sheria ya Extradition Act.
Okay.
Ili mhalifu aweze kurudishwa Tanzania, lazima kosa linalodaiwa kufanya liwe ni kosa la jinai kwenye nchi zote mbili.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kosa hilo lisiwe la kisiasa.
Aha.
Mtuhumiwa lazima ashtakiwe na kosa lililopo kwenye hati ya kurudishwa na si kwa kosa jingine lolote. So ile hati ya kusema kwamba tunamtaka huyu lazima liwe limeandikwa pale na ushahidi.
Ndio. Okay.